Karibu katika kipindi chetu cha Naongea na Wewe, na leo ndio ile siku bomba, siku ambayo tulikuwa tunaisubiria, siku ambayo tunaenda kuanza season 1 episode 1. Na episode yetu ya kwanza leo tutaongea topic ya kujitambua. Kijana kama kijana unajitambuaje? Vielezo vya kijana aliyejitambua. Stay tuned baby.
We naongea na wewe, usijifanye hunisikie, naongea na.
Karibu tena katika kipindi chetu cha Naongea na Wewe, na topic yetu ya leo kwanza kabisa ambayo tunaenda kuianza katika episode yetu 1 kabisa ya season yetu 1 ni jitambue. Kijana kama kijana, nini maana jitambua? Kujitambua ni kujijua your in and out, kujua strengths zako, kujua weakness zako, kuzijua opportunities ambazo zimekusurround, kujijua unatakiwa ufanye nini katika muda gani, sehemu gani na watu gani. Hivyo vinaonyesha wewe unajitambua, na hiyo ndio meaning ya kujitambua. Kielezo namba 1 kabisa kinachoonyesha wewe unajitambua, it's the way you dress. The way you dress, darling, inaonyesha wewe unajitambua, because the way you dress is the same way people are going to address you. So dress properly so that people to address you properly. People wana complain, people wanani address vibaya, wananisema vibaya. Yes, darling, it's because that's the way you show them, that's the way you dress, because people address you kutokana na vile ambavyo una dress. Kwa if you want people to address you properly, start dressing properly. Kielezo namba 2, it's the way you talk. The way you talk ni jinsi watu ambavyo wataweza kukuelezea wewe ukoje. Kama unajitambua kijana, utajua natakiwa niongee nini. Nikiwa naongea na mzee, natakiwa niongeje. Nikiwa naongea na mtu ambaye nina age naye sawa, natakiwa niongeje. Nikiwa naongea na mtoto mdogo, natakiwa niongeje. Kuna maongezi mengine unaweza ukaongea na mtu ambaye mna same age naye, lakini huwezi ukaongea na mtoto. Kuna maongezi mengine unaweza ukaongea na mzee, hauwezi kuongea na mtu ambaye una same age naye. Hivyo vinaonyesha wewe unajitambua. Kama unajua kupanga maongezi yako kutokana na mtu unayeongea naye, kutokana na wakati sahihi, kwa mtu sahihi, na ukafanya maongezi sahihi, hiyo inaonyesha unajitambua. Kielezo namba 3 ni malengo yako kama kijana. Kijana anayejitambua anatakiwa awe na malengo. Na sio tu awe na malengo, awe na malengo makubwa ya future yake. Kijana anajitambua atapata milioni 1 leo, atajua natakiwa kuitumia vipi milioni 1 for the benefit ya future yangu. Sio niitumie milioni 1 for the benefit ya leo tu. Atajua kuna vitu vya kusave, atajua umuhimu wa kuinvest. Hiyo inaonyesha kijana. Kielezo namba 4 ni the people you associate with. The people you associate with wanaonyesha wewe unajitambua au hujitambui. For example, you have a dream ya kuwa programmer. Then associate yourself with the programmers, fellow programmers, watu ambao they do programming more than wewe unavyojua. Hiyo itaonyesha wewe kweli unatamani kufikia malengo yako. You want to be a programmer, una associate na wavuta bangi, darling, utakuwa programmer kweli? You want to be the entrepreneur, then una associate na wavuta bangi wa boya unga, then hauwezi kuachieve your goal, hauwezi kuachieve your dream. So the people you associate with inabidi waendane na malengo ambayo unayo. Thank you for watching this show. Thank you for giving me your 3 minutes, the 3 minutes of benefit, the 3 minutes of reformation, 3 minutes of transformation, 3 minutes of co-uplifting. Stay tuned. There are a lot, a lot, a lot more to come. Love you all.